Leo wanacheza na wenyeji Kenya. Sasa mambo yameiva, mambo ni moto hapa uwanja wa Kenyatta. Mpambano huu mkali kabisa huu wa CECAFA Senior Challenge Cup. Kamishna mpambano huu Ojongo Domasio kutoka Sudani Kusini akiwaongoza marefari ambao pale katikati wataongozwa na George Gotagota kutoka Burundi. Na hivi sasa mambo yanaiva hapa Kenyatta Stadium Machakos, na ukiangalia hali halisi ya hapa Machakos, wamehamasika wa Kenya kuja kuiona timu yao ambayo inacheza mechi hapa, na hicho ndo kikosi chenyewe cha Kenya. Kuna baadhi ya wachezaji kama Atudo aliwahi kupita Tanzania, Dennis Nicholas. Ukiangalia kikosi hiki unaonaje leo Harambee Stars?
Kwa hakika ukiangalia labda naweza nikazungumzia Ovela Ocheng, kijana ambaye aliingia mchezo dhidi ya Libya.
Kikosi cha Zanzibar naona leo Seleman Kasim Selembe ameanza tofauti na mechi iliyopita, lakini wachezaji wengine wote ni wale wale ambao wamecheza mechi zote. Kocha akiwa ni Hemedi Suleiman Ali, wengi wanamjua kwa jina la Hemedi Morocco. Karibu sana Kenyatta Stadium, Machakos, Kenya. Mchezo wa pili wa kundi A, CECAFA Senior Challenge Cup 2017, Kenya Harambee Stars wakicheza na Zanzibar, Zanzibar Heroes. Nani ataweza kupata alama tatu? Omoto anaijaza ndani kule, lakini anasimama vizuri sana Ibrahim Mohamed Said. Mwenye Ngwali anasafisha. Bado ni Harambee Stars wanajipanga. Inaonekana anaaminiwa sana Wesley Arasa. Miminwa ndani kule, cheza golikipa Mohamed Abdurrahman. Kenya wanashambulia mithili ya nyuki, bado mpira upo kwenye himaya yao.
Manake alirusha mfano wa kona huyo na akaweka Tudo pale mlangoni. Hii ni mapema mno, lakini tunaweza tukaona dalili kwamba Wakenya wanahitajia ushindi kwa kila hali.
Wenyeji Kenya wakipambana na Zanzibar. Ibrahim sasa weka ndani kule, weka Mudathir Yahya katika ile. Alikutana nayo Mudathir Yahya Bas, nyota huyo wa Zanzibar Heroes, lakini bakora ilikakatika.
Na naweza nikasema tangu ameanza huu mchezo, hii ni dakika 11, hii ilikuwa nafasi nzuri, nafasi ya wazi. Angalia alikuwa peke yake na nilitarajia kama sikulenga shabaha labda.
Kona hiyo Ocheng Ovela anajaza kona, weka ndani kule, imekwenda nje. Alisafiri kwenda hewani, cheza maridadi sana kona ile,
Naweza nikasema kwa mara ya kwanza mabeki wa Zanzibar kwenye mchezo wa leo ndio hivyo amejisahau mipira angani wakati anauchonga ule mpira Ovela, na Aswani alikuwa na nafasi nzuri sana ya kupachika bao kubwa sana kwa Harambee Stars mechi hizi za makundi CECAFA.
pamoja na Abdallah Heri, walinzi wale, inajazwa ndani kule, weka ndani, anapoteza ile nafasi ya Tudo Otieno. Mlinzi yule alisogea mbele kule, Atudo Jokins Otieno.
Mpira mtamu sana, walijisahau mabeki wale wa Zanzibar kwa mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni Aswani, sasa ni Atudo. Inanikumbusha Atudo wakati Kenya ilitoa taji hili ikiwa mwenyeji 2013, alishia kuwa captain wakati huo na akawa ndiye mfungaji bora, haswa haswa kichwa chake hiki. Na zama za sasa pia na rais ni huyo huyo Kenyatta mwanawe.
Zama hizo, nafasi hiyo, refa anasemaje?
Kadi nini?
Anampa kadi ya njano, anamuonesha kadi ya njano. Inawekwa ndani kule, cheza golikipa Mohamed Abdul Rahman, wekwa mkwaju mwingine ndani kule, poteza nafasi ya Harambee Stars. Umechezwa vizuri sana pale, mtu shujaa ni goalkeeper Mohamed Abdul Rahman, cheza vizuri sana ile,
Anastahili pongezi. Manake ilikuwa ikabu ile bila shaka. Aswani ni kama alitarajia labda Isa Dau angeonyeshwa nyekundu, lakini kwa hakika ulivyosema mlinda mlango alijitu
anaanza mbali kabisa, Arasa wekwa ndani kule, poteza nafasi nyingine tena, Atudo Otieno, yule ni Duncan Otieno, Duncan Otieno.
Duncan. Na alionyesha ujasiri wa hali ya juu. Ukiangalia Duncan kaingiza kichwa kwenye msitu. Alijua anafanya nini.
Matas Patrick goalkeeper huyo wa Harambee Stars. Hatari hiyo sasa, weka ile, ameambia hakuna goli, japokuwa sio halijaruhusiwa, lakini alipiga maridadi sana Kefa Aswani.
Anajituma.
Wakati huo Wesley Arasa mlinzi yule anaweka kona kule ndani, Duncan Bado anataka kugeuka. Ovella imemgomea kabisa kabisa. Ochieng Ovella inakuwa ni goal kick.
Labda nahisi kwamba kutokuwepo kwa Masudi Juma yule choka kuna athiri safu ya ushambulizi pale ya Harambee Stars. Maanake ukiondoa goli lake la kwanza dhidi ya Rwanda.
Maridadi mno. Make kakutana nayo ile juu kwa juu. Ile ni juu kwa juu.
Na mechi kama hizi tulikuwa tunamzungumzia Ovella Ochieng, lakini mwangalie mlinda mlango huyo wa Zanzibar.
Anamwekea Mwinyi Haji Mngwali. Anamimina cross moja ndani kwa cheza goalkeeper Matasi Patrick. Alihisi kabisa hii inakwenda kuzama kambani. Matasi Patrick akahakikisha milingoti yake mitatu inakaa sawa sawa, naomba msaada.
Lingekuwa bao tamu sana katika mashindano haya. Tumeona magoli achia mbali la Duncan Otieno. Hapa unahisi ni kama alikuwa anachonga ile cross mlangoni, lakini ikawa inaelekea goli. Matasi angesita tu kidogo, wa Zanzibar wangekuwa
Mwinyi Haji anaondoka mwenyewe, anapiga cross Mohamed Ibrahim Ahmada alipiga kichwa kile cha kuogelea.
Wa Zanzibar wameona kumbe hii Kenya inapigika, badala ya alama moja tuzichukue zote tatu tumalize mechi za makundi.
Oh, wazima wazima nusu finali. Ibrahim Ahmada anaimimina ndani kule, lakini inakuwa ni goal kick. Oh, wazima wazima nusu finali. Ibrahim Ahmada anaimimina ndani kule, lakini inakuwa ni goal kick.
Safu ya ushambulizi je, itakuwaje? Itasemwaje? Na vijana wa Zanzibar kila ambacho kwamba mkufunzi wake atafurahishwa sana na walichokifanya vijana.
Wesley Arasa anaamua kwa Kenya sasa, anarusha ndani kule, cheza golikipa Mohamed Abdul Rahman anasikilizia na kuona bado.
Baraka ziliongezwa 5 eh?
Zanzibar wamekwenda nusu finali ya CECAFA Senior Challenge Cup. Hemed Morocco anasujudu na kupiga dua kwamba alhamdulillah, Zanzibar inakuwa timu ya kwanza kwenda nusu finali.